Ameyasema hayo wakati wa kufunga mafunzo ya kozi kubwa ya uongozi katika Chuo cha Mafunzo cha Uongozi cha Uaskari KMKM Kama. Amewasisitiza watumie elimu walioipata katika mafunzo kwa kuongeza ufanisi na juhudi kazini kwa manufaa ya nchi. Aidha, amewataka kushirikiana na raia wema kwa ajili ya kuendeleza umoja na mshikamano katika jamii.
Wanafunzi hawa wameweza kujifunza vizuri, kuelimika katika maeneo mbalimbali, na hapa nimepata matumaini ya kuona kwamba wapiganaji mahiri, weledi, jasiri na wakakamavu tumeweza kuwaongeza zaidi kupitia mafunzo haya, ambao huo ndio msingi mzuri wa kujenga kikosi hiki maalum cha kuzuia magendo.
Mkuu wa Chuo cha Uongozi Mkubwa na Uaskari KMKM Kama Bakari Salumu Othman na Luteni Ali Umar Ali wamesema matarajio yao ni kuona mafunzo hayo yatawapa utayari wa kuitumikia taifa na kusema kuwa wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa vyumba vya kompyuta na kofia ngumu kwa mafunzo hayo.
Lengo la chuo ni kutoa viongozi walio bora, ikiwemo ubora wa tabia na vitendo. Hivyo, chuo kimeliweka suala la nidhamu kuwa ni kipaumbele chake na kufanikiwa katika hilo.
Mkuu wa KMKM Komodo Adhana Hassan Msingiri amefahamisha kuwa uwepo wa majengo muhimu ya kufundishia kozi za uongozi mkubwa na uaskari kutaimarisha ufanisi wa wahitimu chuoni hapo.
KMKM anzisha hili la kuboresha maeneo yetu ya kufanyia kazi. Kama ni chuo cha muda mrefu, kama unavyoona majengo mengi machakavu. Kwa hiyo sasa hivi tumeanzisha utaratibu wa kuanza kujenga majengo. Kwa sababu tumeanzisha hili, tunaomba na serikali kuu itutizame kwa macho ya huruma kuhakikisha kwamba swala hili linapata mwarobaini wake.
Mafunzo hayo ya kozi kubwa ya uongozi mkubwa yamedumu kwa takribani miezi 3 na wiki 2, ambapo jumla ya wanafunzi 258 wamehitimu mafunzo hayo. Nikiripoti mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.